Jei.
Giza limeficha uchawi, giza. Giza limeficha maovu, giza. Nikitembea kwa hofu, nasikia kelele, ni sauti au ni mawazo, sijui ni wewe.
Jei, najua unampenda sana Mariamu, lakini Mariamu ametoweka Jei. Naomba sana unisaidie kumtafuta, ametoweka tukiwa kisimani. Nahitaji sana msaada wako.
Sawa mama, pole kwanza kwa aliyowakuta. Nyinyi mnaweza kwenda, kisha sisi kuja tukamtafuta.
Sawa. Sawa.
Dozo, mwijukuu wangu, simba wangu.
Simba? Unamaanisha nini kuniita simba babu?
Wewe ndiye mlisi wa mikoba yangu.
Mlisi? Babu bwana. Hapo utaanza kuzungumzia oh nina shamba bondeni, sijui nina miwa wapi. Achana na hayo. Kuna zawadi hapa. This one. Smartphone. Take. Chukua. Hiyo ni simu. Nimenunua 1000.
Sasa mbona najiona huyu?
Baba unaishia hapa. Yaani unaona hapa ndo unakoishia hapa. Yeah.
Mkuu, nimefanikisha kuongeza mtu mwingine wa kike na sasa atakuwa na thamani sana.
Babu. Siku hizi umekuwa mosha. Yaani namaanisha mwandamaiti.
Mpeleke ndani. Mjukuu wangu, siku hizi vijana wamekuwa waoga sana, hawafanyi haya mambo. Acha nikamwandae ili wakamstiri.
Tindo, umeniuzi. Yaani umeniuzi. Unawezaje kuleta uzembe kwenye mambo ya muhimu? Unawezaje? Eh? Yaani kwa uzembe wako mtoto wangu ameenda kupokelewa na mzee Kifimbo. Umeona ulivyo mjinga? Umeona ulivyo mjinga? Ah!
Mkuu wangu, nipo chini yako, naomba unisamehe. Siwezi kurudia tena. Lakini pia mzee Kifimbo hana mjukuu, ila anataka kumtumia mjukuu wako kama nguzo. Hivyo basi, mimi na wewe tunatakiwa kupambana kujua ni jinsi gani tunazuia uchawi katika himaya hii. Na kwa sasa naomba unipe nafasi na uniamuru nifanye nini.
Nyamaza mjinga, nikupe nafasi maamuzi. Ukujua kama unatakiwa kumpokea mjukuu wangu? Ukujua? Umenikasirisha, umenikasirisha, umenikasirisha. Sasa hapa cha kufanya moja kwa moja mpaka kwa mzee Kifimbo nikamwone mjukuu wangu, maana naona kazi imekushinda. Twende. Subiri, subiri, subiri.
Babu.
Ngoja. Tangulia, twende.
Wewe ndiye mpenzi wangu mzuri, mwanamke nikupendaye. Mbona unaonekana uko sawa? Una shida gani?
Kuze, ni kweli siko sawa. Akili yangu ina mawazo mazito sana, yaani mpaka kuna muda nahisi kuchanganyikiwa. Mariamu amepotea kwenye mazingira ya kutatanisha.
Mariamu kapotea kwenye mazingira ya kutatanisha? Wewe ndiye mpenzi wangu. Naomba utangulie nyumbani, baadaye tutaonana.
Mwanangu Lisa.
Abe baba.
Nimekuita. Mimi ndio baba yako kabisa, si ndio?
Ndio baba.
Naomba unisikize kwa makini. Tena kwa makini sana. Tangu umalize shule mwanangu, upo upo tu hapa nyumbani. Sijui unanisikia? Hali ya kwamba unafahamu baba yako sina chochote hapa nyumbani. Sina fedha aina yoyote ya kusomesha na masomo. Sawa? Sasa basi, kuna kijana mtanashati, mpambanaji, natakiwa kuoe mwanangu.
Kuolewa?
Ndiyo, kuolewa mwanangu.
Baba hapana. Mimi kuolewa baba hapana, nisamehe babangu, mimi siwezi kuolewa.
Mbavu, kaa kimya.
Tafadhali baba, naomba unionee huruma. Umri wangu bado mdogo sana baba.
Eti umri wangu bado mdogo baba. Wewe kwa sasa inatakiwa kujenge familia yako, sio kunipigia baba yako ninavyokueleza.
Baba, msimamo wangu bado uko pale pale. Mimi baba siwezi kuolewa.
Hivi mama yako angesema umri wake bado mdogo, wewe ungezaliwa? Ungekuwepo wewe? Sitaki tena kusikia kauli hiyo inajirudia.
Sihitaji kuolewa mimi.
Sikiliza mwanangu, kama hutaki kuolewa hapa kwangu toka, sitaki kukuona. Toka.
Baba.
Njoo. Mjukuu wangu, ni mimi babu yako chini ya pua. Si unaniona? Wakati unakuja huko njiani, kuna kitu likiruka, na hicho kitu ndicho kimeharibu mambo yote mpaka wewe kujikuta huko mikononi mwa mzee Kifimbo. Lakini nakuahidi, mimi ndiyo chini ya pua, sijawahi kushindwa na jambo. Kuna mambo naweka sawa, yakikaa sawa nitakuja kukuchukua mjukuu wangu. Umenielewa?
Babu yangu? Hapana, wewe sio babu yangu. Mimi nimeongea na babu yangu, alafu wewe unasema hapa sio kwa babu yangu, wakati hapa ni kwa babu yangu.
Huu ni uzembe wako. Umemwona mjukuu wangu anitambui. Huyo mzee Kifimbo nitamtembezea Kifimbo kama alivyo jina lake, na kuahidi nitampaka mafuta. Tuondoke. Nitakufuata mjukuu wangu, nitakuchukua mzee Kifimbo, nitakutembezea. Subiri.
Vipi wewe kijana wa mjini? Mbona unapiga kelele za kipumbavu namna hiyo? Au umemisi kumuusa, si ndio? Unataka nikumumusa misili ya watu wanavyomuusa scream za Azam huko da, si ndio? Mpumbavu mmoja wewe. Shenzi mkubwa. Shenzi!
Giza limeficha uchawi, giza. Giza limeficha maovu, giza. Nikitembea kwa hofu, nasikia kelele.
Miso, mbona uko mkuku mkuku? Unakimbizwa na kitu gani huko? Kuna mnyama mkali umemuona?
Nahofia uhai wangu kwa sababu nilikuwa na Jay kule tunamtafuta Mariam. Baada ya hapo tukatokewa na kitu cha ajabu ambacho kilikuwa kimevaa nguo nyeusi kuanzia chini mpaka juu, alafu kikamchukua Jay. Mpaka sasa sijui Jay kama yuko salama au kafariki. Usiende Jay!
Nikiketi chini na shangaa sana, wapi utu, wapi heshima? Maana kila kona wanakimbilia mali, haki na upendo vimewekwa mbali. Yani wahi uchelewe bado utalia, kila mtu anakimbiza ndoto za dunia, kisa pesa na mali, wengine wanumia. Dunia imefika mwisho, si siri nakwambia. Ndugu kwa ndugu sasa ni maadui, jirani haoni tena huruma kweli. Moyo wa binadamu umejaa giza, haki za wanyonge zimewekwa kando kabisa. Ona mara